Mkuya Hardware Center ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi aina zote kama vile misumari ya bati na kenchi aina zote, makomeo, kapeti, tasa vya milango na mageti, chepe, randa za umeme, nyavu za madirisha, gundi za mbao. Mkuya Hardware Center inapatikana Miono mkabara na kibao cha shule ya msingi Miono. E bwana, hii ni neema kwa vijiji jirani. Hapa nazungumzia Mandera, Msata, Uroba, Mbwewe, Sunga na Mkange kwa ujumla. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0688232185 au 0684371516. Hakika Mkuya Hardware Center
ni zaidi ya ujenzi.
Hii sanaa ipo kwenye damu na ninavyoipenda. Kipaji ninacho, wacha niwaambie, hata mseme nini, mimi najiamini tu.
Si kazi ya kijinga, ni kazi kama kazi nyingine. Vipaji tunavyo, tuungane tufike juu. Kwa Sunga tunaweza. Vipaji twaibua.
Tangazo, tangazo, tangazo! Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzio. Wale wote wenye vipaji vya kuimba, vya kucheza wafike pale kwa Mr. White gang Film waweze kupokelewa. Tangazo, tangazo, tangazo! Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzio. Wale wote wenye vipaji vya kuimba, vya kucheza, vya kuigiza wafike pale kwa Mr. White gang Film waweze kupokelewa.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini sijui?
Nimeona matangazo yenu, nimekuja kujiunga kwenye kikundi chenu cha sanaa.
Sawa. Je, una uzoefu wote ule kwenye kazi?
Uzoefu hapana, ila ninachokifahamu kwamba sina mapungufu yoyote kuhusu kuongea.
Okay, sawa. Basi utapigiwa simu utakapohitajika. Tumeelewana?
Haina shida.
Karibu sana.
Aya, asante.
Utaniitia na mwingine hapo.
Aya.
Karibu dada.
Aya.
Nikusaidie nini dada yangu?
Ndio hivyo dadangu, nilivyoona matangazo yale ya White Game Film, ndio maana mimi nimekuja kwenye kujiunga kwenye nini? Kwenye
Sanaa.
Namba yangu ndio hiyo, sina nyingine.
Kwa hiyo ina maana umekuja kwenye usaili.
Dadangu ndio hilo, mimi nimekuja kujiunga.
Okay, sawa. Je, una uzoefu wote wa kazi? Ina maana kazi ya sanaa una uzoefu nayo? Uliwahi kujishughulisha na sanaa au ndo unaanza?
Hamna dadangu, mimi ndo mara ya kwanza ndo nataka nianze.
Okay, sawa. Utapigiwa simu utakapohitajika. Umesikia dadangu?
Sawa dadangu, usiniangushe.
Hapana.
Nimeipenda sana ofisi yenu.
Hapana, sijali. Tutakufanyia kazi.
Hamna shida.
Haya, karibu sana.
Nipokee dadangu.
Karibu sana. Niitie anayefuata huko.
Hamna shida.
Karibu.
Jiunga na kikundi chenu cha uigizaji, yaani maanake sanaa.
Okay, sawa. Je, una uzoefu wowote wa kazi ya kisanaa au ndo unaanza?
Sanaa kwa ufupi, sanaa na kipaji nayo kidogo, ila kwa hapa ndio naanza,
Sawa. Ina maana sasa umefuata usaili.
nimefuata usaili yani.
Okay, sawa. Sasa
Ndio,
tutakupigia simu utakapohitajika.
ndio, sawa
Utapigiwa simu, utajulishwa ufike kwenye ofisi zetu.
sawa. Nitashukuru sana endapo kama mkinifanyia wepesi, maana sanaa ni kama kazi kama kazi.
Jina unaitwa nani vile?
Jina langu mimi naitwa Huda Bakari la kuzaliwa, ila sasa endapo mkinikubalia kwenye sanaa yenu, jina langu linaitwa Konso.
Unaitwa Konso.
Konso ni jina langu la usanii endapo nikipata nafasi.
Ndio umelipenda la Konso. Okay, sawa. Basi utapigiwa simu utakapohitajika.
Sawa, asanteni sana.
Karibu.
Vipi usaili wa watu waliofika au mpaka sasa bado hajafika?
Wamefika wengi sana bosi.
Wamefika wengi sana. Vipi mwamko wao?
Upo vizuri.
Uko vizuri?
Upo vizuri sana.
Nahisi umefanya kama nilivyokuelekeza.
Yes.
Nahisi kwamba kila mtu umechukua namba yake ya simu.
Ndio.
Kesho utawapigia simu kwa ajili ya kukutana kwa ajili ya audition, sawa sawa, ili niweze kuongea nao na tuanze kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Sijui umenielewa vizuri?
Sawa bosi. Nimekuelewa.
Labda kuna changamoto yoyote tangia walipoanza kuja?
Hakuna changamoto yoyote.
Hamna. Okay. Ile email sijaiona, hujanitumia vipi?
Nitakutumia leo bosi. Nimejisahau tu.
Jitahidi, jitahidi. Najua ni muhimu sana.
Nitakutumia bosi, usijali.
Lakini pia imkumbushe yule director atume CV zake tuzione. Tuweze kufanya kazi na mtu ambaye hatujaangalia CV zake.
Ndio.
Atume video zake tuzione kama zina quality wa kutosha tuweze kufanya naye kazi. Yes, kwa hiyo utamshtua alafu utanipa majibu.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Basi unaweza kwenda.
Asante.
Haya.
Nini?
Unasema anajua kuigiza, anajua kuigiza.
Ndio nini?
Mimi professional kuigiza sasa kama wewe.
Wewe nani unakuja mwigizaji?
Sasa ninaimbaje?
Hujui.
Mwigizaji unaimba.
Wewe hujawahi kuniona?
Naigiza.
Unaigiza?
Ndio.
Hebu igiza maisha yako tu wewe.
Wewe unaweza kuigiza maisha yako?
Hivi haupiti ya kwenye kuigiza ndugu yangu, sijiamini.
Ah, tuone na atapita nani?
Sasa subiri sasa uone kama mimi ndio nipite ta.
Ah, no, wote na ndevu anaigiza.
Nitawafunga wote huko.
Maigizo sio kidevu kama hii roboti kidevu hicho.
Oho.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Salamu. Bila shaka mmekuja kwenye usaili.
Ndio.
Meneja hayupo. Ila kila mtu aandae namba yake ya simu na jina lake. Nitaliandika sehemu na muda ukifika nitapigiwa simu. Naanza na unaitwa nani?
Shamsa Yusufu.
Shemsa Yusufu. Wewe hapo kaka, naomba jina lako.
Ramadhani Hussein.
Ramadhani Hussein.
Namba ya simu.
0645 93 86 10.
Okay, sawa. Kaka Ramadhani Saidi.
Ramadhani Saidi
Namba ya simu naomba.
0775 660 943.
Okay, sawa. Nani jina?
Juma Msindeni.
Juma Msindeni. Namba ya simu.
06 15 83 12 59.
Kaka wa mwisho naomba jina.
Ramadhani Godoki. Namba 0675 87 18 44.
Namba ya simu. Okay, sawa. Mtapigiwa simu mtakapohitajika.
Sawa.
Okay, ingia. Karibuni.
Asante.
Karibu mama, uketi hapo.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri za kwenu.
Nzuri.
Naam, karibuni.
Asante baba.
Ehe, nini naweza kuwasaidia labda?
Nimekuja, huyu ni binti yangu, lakini sina silali sishindi mama, nimeona matangazo ya kikundi cha sanaa.
Naam. Ndio. Ndio. Ah.
Mama, nimeona naenda. Nikasema hapana, huyu ni mtoto wa kike, kila kitu nikimwachia tu nenda nenda, haipendezi.
Ndio.
Ngoja niende naye nije niulize, je, haya mambo ni kweli?
Kwanza mama, nikutoe hofu.
Ndio.
Hilo swala ni kweli.
Sawa sawa.
Tumeanza kusambaza matangazo yetu tangia juzi kwa ajili ya watu wenye uhitaji kwa kujiunga na kikundi chetu kama ilivyo binti yako.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo hilo hajaongopa, ni la kweli kabisa.
ndio.
Tumekuja kwa ajili ya kuja kuinua vipaji.
Kwa hiyo ina maana hizo fursa sio kwa watoto tu, kwa mtu yoyote.
Naam. Hicho sio kwa mtoto kama unavyosema, ni mtu wa rika lolote.
Ndio,
Kama unahisi una kipaji, unakuja kwa ajili ya usaili ili tuanze kazi haraka iwezekanavyo.
ndio, ndio. Maelekezo yake tunafanya fanyaje? Sasa manake na mimi navutiwa.
Mama, utaratibu upo vizuri na upo kama ulivyopangwa.
Ndio,
The way kama una uhitaji wa issue hiyo hapo, utapitia kwa secretary pale, umemwachia maagizo yote, ukifika atakupa mwongozo.
ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo sanaa ni kazi kabisa, unaweza ukafanya ukabadilisha maisha yako kwa sababu hiyo hiyo sanaa.
Unajua mama, kwa sasa yani kipaji chako ndio ajira yako.
Ndio,
Hivyo basi kama unajiamini, sawa, wewe fuata utaratibu na uweze kuwa mmoja mwanakikundi wa White Gang Film na nahisi mazuri utayaona.
ndio. Nashukuru sana. Kwa hiyo kuanzia leo mwanangu ashiriki mazoezi, mwanangu aingie kwenye kikundi, na mimi mwenyewe narudi nyumbani huko.
Ndio? Sawa sawa. Kwa kweli nafurahi sana kuona kama mzazi umefungua mtoto wako aje kujiunga na kikundi chetu awe mwanasanaa ya uigizaji.
Ndio,
Kikweli kimenifurahisha na kimenitia moyo zaidi. Cha kuaminisha kwamba mimi nitampokea na nitahakikisha anafanya vizuri kama walivyo wengine.
ndio,
Kwa hiyo cha msingi, kabla ukitoka huko ofisini kwangu, pitia kwa secretary akupe mwongozo ili uende nao ujue kabisa naenda, lakini mtoto wangu atakuwa 1 2 3. I think kwamba nitampa maagizo yote, kila kitu kitakuwa sawa mama.
ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikutoe hofu. Mwanao ni kweli matangazo tumeweka, Na kwa sababu umefika mwenyewe kwa ajili ya usalama wa mtoto wako, umefanya jambo zuri sana.
Ndio. Unajua watoto wa kike hao.
Ni kweli kabisa.
Huwezi kuwaachia.
Okay, basi sawa, karibu.
Haya baba. Asante, mimi nashukuru sana.
Basi sawa.
Tena si mtoto, wajukuu pia nitawaleta.
Ndio. Haki ya Mungu.
Wanaenda shule weekend mazoezi.
Asante sana.
Asante.
Basi sawa.
Haya.
Haya.
Mwanangu, mambo mazuri haya. Nilikuwa najua unaniongopea mwanangu.
Aisee. Yasmina. Yes, kuna mtu anakuja ofisini kwako hapo. Mpe maelekezo kama nilivyokuelekeza. Basi sawa.
Karibuni.
Haya mwanangu,
Nzuri. Nzuri tu.
tumefuata usaili.
Ah, mmefuata usaili. Sawa. Ila kila aliofuata usaili anaacha namba zake za simu.
Ndio.
Ehe, kisha atapigiwa simu.
Haya basi tuziache.
Naomba namba zenu za simu, majina yenu. Jina nani sijui?
Sema jina lako.
Mariam. Mariam. Mariam nani? Mariam Ali. Mariam Ali. Sawa, namba ya simu.
07 73 56
56
06
06
48.
48. Mariam. Okay, sawa mama. Naomba jina lako.
Mwasiti Selemani.
Mwasiti. Haya. Mwasiti Selemani. Namba ya simu.
0717
Okay.
44 80
80
91.
91. Okay, sawa. Basi sawa, mtapigiwa simu pale mnapohitajiwa. Karibuni sana.
Asante. Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Sasa Yasmina.
Ah, bosi.
Ya, nimekuvamia kidogo ofisini kwako hapa.
Karibu bosi.
No, kaa.
Karibu.
Yes, asante.
Karibu sana.
Hamna. Sasa iko hivi, mimi natoka lakini nahisi kwamba yale majina yale watu tuwapigia simu kesho kwa ajili ya interview, sawa? Hivyo uwe makini kwa kila mmoja mpigie kwa wakati wake ili tumalize hili jambo. Maana itakuwa hivi karibuni tuingie location, sawa sawa?
Sawa bosi. Sawa.
Vipi na yule director, maana alinipigia simu kwamba kashatuma CV.
Kishatuma tayari.
Okay, nitazisheki kwa muda lakini kwa makini kuwapigia simu afu utanishtua, sawa?
Basi haya bosi.
Okay, sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Hey, mama, mama, oh, oh, oh. Msitu wa Kurufi umeleta kizaza, sijui tungefanyeje ili asitufike haya. Sana kipaji changu leo nakipambania, najua wingi mtasema, ila nimeamua. Magumu nayopitia, changamoto za